Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
La Tanzania, MV Tanzania, pengine wanatamani jahazi hilo lipasuke vipande viwili ndani ya bahari nzito, bahari ya Hindi, na abiria waliomo ndani ya safina ya Tanzania, jahazi la Tanzania, MV Tanzania, ambao ni Watanzania wasiokuwa na hatia, wengi wao wana dini, wengi wao ni wacha Mungu na wana nia njema na nchi yao, huenda wakaangamia na wakafilia mbali pindi jahazi la Tanzania litakapoanguka au kupasuka vipande viwili ndani ya bahari ya Hindi kwa sababu ya mawimbi mazito kabisa kutoka kulia na kutoka kushoto na hata kutoka mbele na nyuma. Naam, sote tunafahamu ya kuwa hivi sasa katika nchi yetu pana vuguvugu, tena ni vuguvugu nzito kabisa, vuguvugu linalotokana na mambo ya bandari na mikataba ya bandari na kampuni ya TP World. Na mimi leo kama nilivyosema Ijumaa mbili au tatu zilizopita, wala sikusudii kuzungumzia mambo ya bandari au mikataba ya bandari au kampuni ya TP World. Siko huko leo. Mimi leo nataka nizungumze na wewe kwa mujibu wa Mola wako na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ninaposema bado wakati wangu haujafika nami kama kiongozi wa dini kutoa mchango wangu katika sakata hili, katika suala hili, sina maana ya kimya changu au kutotoa kwangu mchango au comment katika masala ya bandari, mikataba ya bandari, uwekezaji katika bandari na nchi yetu kwa ujumla. Sina maana ya kuwa ni muoga au ninaogopa mtu au watu au kitu. La hasha. Waarabu wamesema idha kathura tabakhuna fasada almaraq, wapishi wakiwa wengi mchuzi huharibika. Tumeona sote viongozi mbalimbali wa kidini wamekwisha yazungumzia hayo. Wako waliounga mkono na wako waliokataa kuunga mkono na wako waliounga mkono kwa masharti, vipengele kadhaa wa kadhaa vikibadilishwa jambo liendelee. Hata hivyo, viongozi wa kisiasa na wao wameshazungumza sana masala hayo, na ndiyo sasa wanaoelekea kutaka kupasua MV Tanzania. Kwa hivyo, ikiwa jambo limekwisha zungumzwa na wengi, nami sipaswi kukurupuka nikazungumza jambo mpaka nilipike likapikika. Kwa hivyo muda wangu bado haujafika mimi kuingia moja kwa moja katika masala haya ya bandari. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Mtanzania, nataka nikuthibitishie ya kuwa khutba yangu ya leo siyo ya kisiasa. Baadhi yenu mnaamini ya kuwa shekhe akishasema tu bandari au viongozi wa siasa wamefanya hivi, Anaamini tayari shekhe amekwisha poteza mwelekeo, ameingia katika siasa. Kasome kidogo dini yako tukufu ya Uislamu, ukajue siasa ni nini, nini maana yake, imeanzishwa na nani, wakati gani, kwa malengo yapi, Uislamu unasemaje juu ya siasa? Je, Muislamu anapaswa kujiingiza katika siasa au sio? Na siasa ziko aina ngapi katika Uislamu? Usikurupuke tu kwamba tukisema jambo tukapaaza sauti jambo lolote katika nchi ukakomenti kwamba viongozi wa dini wanapoteza mwelekeo, wanaingia katika siasa, ili hali hujui pengine ninayoyasema yote yamo ndani ya dini na sivyo unavyofikiria wewe. Sipo kisiasa, wala sifungamani na siasa, na wala sifungamani na chama chochote cha kisiasa. Kama mlinganiaji, dai wa Kiislamu, muhadhiri wa Kiislamu, muhubiri wa Kiislamu ambaye anamshukuru Mola wake kumdumisha katika graundi ya da'wa miaka 28 sasa, nina haki ya kutoa khutba yoyote, darsa yoyote, muhadhara wowote chini ya msingi wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bila ya kuangalia watu wataitafsiri vipi khutba yangu. Sipo katika kutafuta radhi za watu. Na hapo mbeleni nitakwambieni Qur'ani inasemaje ukitafuta radhi za watu. Hivyo basi nipo kidini na nitazungumza kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nitazungumza kama kiongozi mzalendo vile vile. Yoyote atakayeona ya kuwa nimetoka nje ya dini, nimeingia mambo ambayo yako nje ya dini, anikabili uso kwa macho na aniambie kwa ushahidi upi ambao anao anaweza kukosoa khutba yangu hii ya leo. Khutba yangu ya leo, akipenda Mola wetu, itatokana na nukta saba. Nukta ya kwanza inasema, Watanzania tusipoziba ufa tutakuja kujenga ukuta. Nukta ya pili inasema madhara ya ubaguzi. Nukta ya tatu inasema neema ya amani ikishaponyoka hairudi tena. Nukta ya nne inasema nini hukumu ya mwenye kuwatishia watu amani na kuwahofisha watu na kutaka kuvunja amani ya nchi au kutaka kupasua jahazi la wananchi. Nukta ya tano, Watanzania msikubali MV Tanzania kutobolewa au kupasuliwa. Ama nukta ya sita, viongozi wa dini tuungane katika kukemea uvunjifu wa amani, katika kukemea chokochoko mbalimbali za wanasiasa, katika kukemea maovu na mabaya katika nchi. Ama nukta yangu ya saba, Watanzania tusiwaamini sana wanasiasa. Na vipengele vyote, vyote saba vimekwenda shule, na nitakupa ushahidi kupitia katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na maneno ya wanawachuoni wa Kiislamu. Nukta ya kwanza, Watanzania tusipoziba ufa tutakuja kujenga ukuta. Tathmini yaonyesha katika ulimwengu wetu huu wajenzi ni wachache na wabomoaji ni wengi. Tathmini yaonyesha katika ulimwengu wetu huu watu wa kheri ni wachache na watu wa shari ni wengi sana. Tathmini yaonyesha wajenzi ni wachache na wabomoaji ni wengi. Msikilize mwana wa chuoni mmoja wa Kiislamu anavyokwambia. Anasema, Mata yatimu lbunyanu yawman tamamahu idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu. Wakati gani basi ujenzi wa nyumba unaweza kukamilika ikiwa wewe unajenga na wenzako baada ya kuondoka kwako wanabomoa ulichokijenga? Jengo gani ambalo linaweza kukamilika likatimia likahamiwa ikiwa wajenzi wakiondoka saa 12 jioni, saa 1 usiku kuna vidume vinaingia kubomoa? Ujenzi huu katu hauwezi kukamilika. Na haya ni maneno ya mwanawachuoni wa Kiislamu, mata yatimu lbunyanu yawman tamamahu idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu. Ni wakati gani basi ujenzi wa nyumba unaweza kukamilika ikiwa wewe wajenga na wenzako wanakuja kubomoa ulichokijenga? Kama hili halikutoshi, sikiliza sasa maneno ya viongozi wako wa Kiislamu, wewe Muislamu ambaye kwa namna moja ama nyingine, wakati mwingine unaweza ukawa unashadidilia shari na maovu katika nchi yako. Mwanawachuoni wa Kiislamu anatuambia, walau anna alfa banin khalfahum hadimun kafa, na lau na ikiwa wajenzi 1000, na ikiwa wajenzi 1000 nyuma yao, na kukiwa wajenzi 1000 nyuma yao pana mbomoaji mmoja, basi atosha kubomoa kilichojengwa na watu 1000. Narudia, na ikiwa wajenzi 1000 walichokijenga kinaweza yatosha kabisa kubomolewa na mbomoaji moja tu, fakaifa bibanin khalfahu alfu hadimi. Hebu niambieni sasa, mjenzi akiwa ni mmoja na nyuma yake pana wabomoaji 1000. Watanzania mmenielewa? Ikiwa wajenzi 1000, jengo lililojengwa na watu 1000 yatosha kabisa kubomolewa na mbomoaji mmoja, hebu niambieni, ikiwa mjenzi ni mmoja kisha nyuma yake pana wabomoaji 1000, pana jengo hapa, pana nchi hapa, pana taifa hapa, pana makazi hapo? Jawabu, njoo sasa katika mafundisho ya mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi aliyoipokea Imamu Abu Dawud katika kitabu chake sahihi yake kwa nambari 666 na Alimamu Nasai kwa nambari 819, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwakataza wanafunzi wake, masahaba zake na wafuasi wake kwa ujumla wasikubali kuacha mianya na mapengo baina yao katika safu zao. Alikuwa akisema kama ifuatavyo: aqimu sufufakum wahadhu baina almankibaini, simamisheni safu zenu, nyosheni safu zenu, hakikisheni mnashikamana bega kwa bega. Wasuddu alkhalal, wasuddu alkhalal, na zibeni mianya, zibeni nyufa baina yenu. Kisha akakokoteza akasema, la tadau furujatin lishaitan, msikubali kuacha mianya kwa ajili ya shaitani. Msikubali kuacha mianya kwa ajili ya shetani. Msimpe upenyo shetani akapenya baina yenu. Msimpe shetani mwanya akaweza kuingia baina yenu. Huyu ni Mtume Muhammad, mwalimu wa walimu, kiongozi wa viongozi, profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, msomi nambari moja duniani. Hakuna kama yeye mtume wetu Muhammad. Miaka zaidi ya 1500 zilizopita mafundisho yake yanasema, mkisimama kufanya ibada mshikamane mguu kwa mguu, bega kwa bega, msiache mianya, msiache nyufa, msiache mapengo. Kwa nini? Shetani anataka kupita baina yenu. Shetani ana makusudio ya kupenya baina yenu. Msimpe shetani mwanya akaweza kupita baina yenu. Nami nawaambia Watanzania, msiache nyufa kwa ajili ya shetani, msiache mianya kwa ajili ya shetani. Tushikamane kweli kweli, tusimwachie shetani akaweza kupita katikati yetu na baina yetu. Kwani shetani sasa amekuja na staili mpya, na hayo akayasema Mtume Muhammad. Na mswalie Mtume Muhammad. Na anayelala aache kulala. Na ukimwona leo mtu kalala, na unyeti wa khutba hii na sauti hii aliyonijalia Mungu, sauti ya kikhutba, sauti ya Mtume Muhammad. Maana katika Sahihu Muslim alikuwa akihutubu, sauti yake inakuwa juu, macho yake yanakuwa mwekundu, uso wake unabadilika kana kwamba anaisemesha jeshi au analionya jeshi. Hii ndio khutba. Ukilala leo wewe ni inna lillahi, malizia mwenyewe. Sikiliza sasa, Mtume Muhammad mwishoni mwishoni mwa maisha yake anawaambia wanafunzi wake na masahaba zake, anawapa bishara njema, anawaambia inna shaitana qad ayisa, riwaya nyingine qad yaisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati alarab. Shetani amekwisha kata tamaa ya kwamba hatoabudiwa tena katika visiwa hivi vya Kiarabu. Waliokuwa wakimwabudia sasa hawatomwabudia, watu wote watamwabudia Mola mmoja, Mola wa haki, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Baada ya kukata tamaa, sasa siwezi tena nikawafanya wakaniabudia, kaja na staili mpya, kaja na mbinu mpya, kaja na mlango mpya. Mlango upi sasa? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema walakin fi tahrishi bainahum, mlango aliyokuja nao, staili aliyokuja nayo, mbinu aliyokuja nayo ni kuchonganisha, ni kugombanisha na kugonganisha vichwa vya watu. Shetani. Na kama hili alikutoshi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakuambia ya kuwa anna shaitana yajri min ibni adama majra dam, shetani yuko karibu sana na mwana wa Adam, hutembea hadi katika mishipa yake ya damu, kumpa dhanna mbaya, kumpa fikra mbaya, hisia mbaya. Siku zote hawi ni mtu ambaye ni positive, ni negative tu kila kitu. Shetani huyo. Hata inawezekana hivi ninavyozungumza tayari yumo ndani ya mishipa ya damu ya baadhi yenu, mnasema anatuambia nini bwana huyu? Akae chini tu, hatumuelewi bwana. Shetani huyo kashakuteka baba. Kama hutaki kusikia hata maneno ya Mungu wala mtume, shetani kashakukalia kaka. Na nimekuruhusu, ukiona nimesema kitu kinyume na sheria ya dini yetu tukufu ya Uislamu, hapa hapa nikamate baada ya khutba. Na kama utaona video hizi, mimi najulikana, njoo Temeke tu, hata jogoo ukimuuliza inshallah atakwambia kokoriko mtaa fulani yupo. Naam, Watanzania, Tusipoziba nyufa, tusipoziba ufa, tutakuja kujenga ukuta. Kwa pamoja tushikamane, tuzibe nyufa, tusiache mianya kwa shetani akaweza kupita baina yetu akatuchochea, akatugombanisha na akatugongesha vichwa vyetu. Na hii sina maana ya kuwa kuna watu nataka niwafunge mdomo, la. Sakata linaloendelea, kwa ninavyoamini na ninasema kwa kauli kipana kabisa, tena kwa kujiamini kwa asilimia 222, kila Mtanzania ana uhuru na ana haki ya kuchangia chochote katika nchi hii na kutoa maoni yake, ila dini imemkataza unapotoa maoni yako usitukane, usikashifu. Hakuna namna, haifai kuwafunga watu midomo wasiseme. Wacheni waseme. Katiba inasema kuna uhuru wa kutoa maoni, wacheni watoe maoni yao. Dini inasema unapotoa maoni usichupe mipaka, usimtukane mtu, usimkashifu mtu, usimvunjie heshima mtu. Kwa endeleeni kama Watanzania kutoa maoni yenu katika kila jambo, lakini kwa heshima na adabu na ustaarabu. Watanzania ni watu wastaarabu. Watanzania tuna heshima, na ndio maana leo kuna Watanzania wangapi watu wazima, akimwona mtu mzima ana inama kidogo, shikamoo, ishara ya heshima kwa aliyekuzidi umri. Siungi mkono, maana mnaweza mkasema oh, leo bwana kasema shikamoo inafaa. Mimi natoa mfano wa namna gani Watanzania tulivyokuwa tuna heshima. Unaweza kukutana na mtu mkubwa akakupa shikamoo kwa sababu umemzidi umri. Heshima yetu iendelee, kuheshimiana kwetu kuendelee, tusiruhusu shetani kupita baina yetu. Ukitaka kuchangia jambo changia, lakini usiwe na nia ovu, nia baya ya kutaka kupasua MV Tanzania. Madhara ya ubaguzi. Ubaguzi ni dhambi endelevu, ni dhambi ambayo ukishaianza utajibagua mpaka wewe mwenyewe. Ukijitazama katika kioo utaona rangi yangu haiko sawa sawa, anaanza kuibagua na kwenda tandika kwenye mkorogo mchanganyiko wa makopo 77. Ubaguzi wa hujui tu kwamba umejibagua mwenyewe. Utabagua mpaka watoto wako wa kike kwamba hawa ni gundu, nuksi, mi sina kidume katika maisha yangu. Umesahau ya kuwa ni mbegu zako hizo. Mwanamke hana shida, wewe umekwenda kupanda hindi, lazima yote hindi, usitarajie arage. Habari ndio hiyo. Ubaguzi. Nchi hii sasa, nchi ambayo inapigiwa mifano, nchi ambayo dunia inashangaa zaidi ya makabila 120, miaka yote takriban 60 na kitu, hatujawahi kutambuana kwa makabila au mikoa au rangi au imani. Lakini haya sasa yanaanza kujitokeza upya. Na cha kushangaza, waasisi wa nchi hii wawili ambao walikuwa ni vinara, nyuma yao kulikuwa na mamia na maelfu waliowasaidia kuweza kuikomboa nchi hii na kuipatia uhuru. Na mimi nasema wazi kabisa, asilimia 99.9 waliomsaidia Mwalimu Nyerere na Abedi Karume kuleta uhuru katika nchi hii walikuwa ni wazee wa Kiislamu. Ukichukia nenda kanywe maji ya bahari kajipoze. Miongoni mwa hotuba zao walikuwa wakitukataza swala zima la ubaguzi, ubaguzi wa kidini, ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa kirangi, ubaguzi wa kimaeneo. Na tupo baadhi tunasikika tukieti eti tunamkubali Mwalimu Nyerere.
Kila tukizungumza, Mwalimu mwaka 70 na ngapi aliwahi kusema? Muongo wewe. Kama unamquote Mwalimu, kauli zake unazifanyia kazi mpaka leo. Mbona ile hotuba yake iliyokwenda shule ya kukataza ubaguzi wa kirangi, ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa kikanda, ubaguzi wa kidini, mbona unajifanya hamnazo? Hotuba hii umeiweka wapi? Aliwahi kusema hata Wazanzibari wakianza kubaguana kwamba huyu ni Mpemba na huyu ni Muunguja, Wazanzibari na Wazanzibara, anasema hapatokalika, mwisho mambo yatahamia mpaka kwenu. Na leo kuna lugha ya Watanganyika. Tayari tunaanza kupasua safu ya nchi hii, nchi nzuri, nchi yenye jina zuri, Tanzania. Tunasema sisi Watanganyika na sisi Wazanzibari. Nyinyi nani? Nani ni nyinyi? Nani anayekupeni uthubutu wa kutamka maneno haya ya kibaguzi? Alafu tukishaamua kujitenga sisi Watanganyika, tutaanza kusema tena sisi ni wapwani mwa Mwinyi, sisi ndio wenye Kiswahili chetu hasa. Nyinyi wa bara hamjui Kiswahili, hamjui kutofautisha baina ya kupiga kura kwa R na kula kwa L. Tutabaguana mpaka tutabaki kwa mikoa. Tunasema Dar es Salaam ya kwetu Wazaramu, na Wadengestani watasema ni sisi Ndengestani radhiyallahu anhu ndio wenye mkoa huu. Ni hatari kupita maelezo. Sasa leo nataka nikwambie ya kuwa Watanzania kidogo kidogo tumeanza sasa kuchoma harufu mbaya ya udi ya ubaguzi, dhambi ambayo tamtafuna kila mtu na inaweza kulitafuna taifa hili. Sote sisi ni watu na sote ni waja wa Mungu na sote ni Watanzania na sote ni viumbe wa Mungu. Kwa nini tunabaguana? Ukija katika Qur'ani tukufu, kitabu kilichokwenda shule, katika sura ya 17 aya nambari 70, Qur'an nasema kwa ujumla wanadamu ndo viumbe watukufu zaidi kuliko viumbe wote. Wanadamu kwa ujumla. Nikizungumza kidini nitakwambia Waislamu ni nambari moja, tuko sahihi, ndio dini sahihi, dini zote ni dini za kipotofu kiimani. Sasa nitasema hivyo na ndio usahihi. Lakini nikija kitaifa nakupa aya nambari 17, sura ya 17, Suratul Israi aya nambari 70. Msikilize wewe usioujua Uislamu, sikiliza aya hii ndani ya Qur'ani. Qur'an nasema walaqad karramna bani Adam, hakika tumemtukuza kweli kweli mwanadamu. Wahamalnahum fil barri wal bahri, na tumewapa vya kupanda baharini na nchi kavu. Tumewapa kila kitu wanadamu bila ya kubagua rangi zao, makabila yao, mataifa yao, lugha zao na dini zao. Warazaqnahum min at-tayyibat, na tumewaruzuku kutokana na vizuri vizuri mbalimbali. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na tumewafadhilisha tukawapa thamani zaidi, tena fadhila zilizo kubwa kubwa kuliko miongoni mwa tuliowaumba wanadamu. Watanzania, hebu msikilizeni mtume wa mwisho katika mitume wa Mungu, naye anaitwa Muhammad. Swalie Muhammad. Msikilize anasemaje katika hadithi yake aliyoipokea Imamu Ibn Hibban katika kitabu chake ukurasa nambari 5990. Bwana Mtume anasema da'uha fa innaha muntina, acheni kabisa maswala ya ubaguzi, acheni ubaguzi, kwani hakika ya ubaguzi, ukabila, urangi, ukanda, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema fa innaha muntina, ni uvundo, uvundo, ziba pua.
Ukisikia mtu anakwambia Watanganyika, sisi Watanganyika, wao Wazanzibari, sisi wa pwani, wao ni wa bara, ziba pua. Nini tatizo? Mwambie uvundo umetoka ndani ya mdomo wako. Kayasema Mtume Muhammad. Bali kama hili alikutoshi, Bwana Mtume aliwaambia masahaba, da'wa aljahiliya, madai ya ubaguzi, kunyanyapaana, kubaguana kwa sababu kwa misingi ya kidini, ya kikabila, ya kirangi, ya kiukoo, ya kimkoa, ya kibara. Bwana Mtume anasema haya ni madai ya kijinga. Ukimwona mtu anaanza kurudisha michoro ya wazungu baina ya watu, kulia kushoto, napiga mstari, wewe huku mimi huku, mimi fulani wewe fulani, ni mjinga, kasema Mtume Muhammad. Na ujinga sio tusi baba, usije ukasema oh, shehe leo kacharuka, anatukana mimbarini. Kasome. Ujinga ni sifa ya mtu ambaye hajui asemalo na atendalo, ni sifa ya kutojua kitu na sio tusi. Na ndio maana ndani ya Qur'ani tukufu neno la ujinga na wajinga yametajwa kwa wingi sana, na Qur'ani bila shaka haina matusi. Watanzania, neema ya amani ikisha tuponyoka haitorudi tena. Nchi yetu ni nchi inayopigiwa mifano duniani kote. Ni nchi ambayo kila mgeni anatamani kuja kutembea. Nenda Kilimanjaro, ndege zote wamejaa wazungu wanakwenda kuona mlima Kilimanjaro. Nenda Arusha, utaona wageni mbalimbali wanakwenda kushangashangaa punda milia pamoja na twiga zetu. Nenda Zanzibar, boti wamejaza wageni. Kila anayetamani kuwekeza anatamani kuwekeza Tanzania kwa sifa zake, kwa amani iliyokuwepo, kwa mshikamano uliokuwepo, kwa upendo uliokuwepo. Leo ghafla tunataka tubadilike, tuwe na roho mbaya, roho ambazo hawakutuachia wazazi wetu na waasisi wa nchi zetu au wa nchi yetu. Tumezoea sisi kuwa ni kimbilio la wakimbizi mbalimbali. Ndugu zetu Warundi mara ngapi walikimbilia kwetu na mpaka leo wapo pale Kigoma. Ndugu zetu wenye Rwanda, ndugu zetu wa Sudani. Hamkuona kupitia television za Kitanzania wasichana na wavulana wa Kisudani wako Muhimbili wakimalizia masomo yao? Walipenda kuja Muhimbili, pengine university yao ya kwao ni bora kuliko ya kwenu, lakini hakuna namna, vita imewakimbiza. Sasa sisi badala kuwa ni wenyeji, mnatamani kuwa wageni. Mtakuwa wageni wa nani sasa? Niambieni. Pakiharibika, maana unaweza kumkuta mtu anasema liwalo na liwe tu na liharibike tu. Likiharibika baba, cheti cha kuzaliwa huna hapo ulipo, unaenda wapi? Waliokuchochea wana pasipoti na pengine wana pasipoti 2 mpaka 3 mpaka 4. Anakwea tu, anabadilisha tu pasipoti yake, na hapa nikichomoka nachomoka na ya Marekani, sababu Marekani ina heshima, hakuna noma wala kokoro, hakuna atakayeniuliza unakwenda wapi. Unakimbia kijijini, vijijini kwa taarifa yako ndio utakufa kwa njaa, vita vikishaanza kupamba moto. Watanzania, naomba niwakumbushe kauli ya mwana wa chuoni mmoja wa Kiislamu aliposema, idha kunta fi ni'matin far'aha, utakapokuwa katika neema ichunge kweli kweli, fa innal maasi tuzilu ni'am, kwani hakika ya madhambi, maasi, maovu hupeperusha neema za Mola. Wadawim alaiha bishukri lilahi, Na ukitaka neema aliyokupa Mungu ya afya njema, siha njema, ya riziki, ya nyumba, ya mifugo, ya mashamba, ya amani, ya upendo, ya masikilizano baina yetu, mshukuru Mola kila wakati kwa neema zake mbalimbali. Fa inna alilaha sari'un niqam, kwani Mola ana tabia, usipomshukuru mara kwa mara juu ya neema zake ataipokonya na kuichukua neema zake. Tusichezee amani tulionayo, tusichezee amani tulionayo. Na hapa naomba niseme jambo moja kwa uelewa hafifu mno ya baadhi ya Watanzania, wakisikia tunasema amani wanaanza kutukana. Hayaja kukuta. Mwaka 2014 niliwahi kumwambia Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4, hebu jaribu kuchukua ndege moja mbili tutembeze Watanzania tupeleke Rwanda weekend, Jumamosi na Jumapili. Pana nini Rwanda kila weekend? Nilipokwenda nimekutana na nini? Nini lengo langu la kumwambia rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete juu ya mimbari hii tukufu ya Bwana Mtume Muhammad atukodie ndege au za serikali atupeleke walau weekend mbili tu huko Rwanda? Kipi na yapi na nini kusudio langu? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين آمين يا رب العالمين. Kipi sasa na ni yapi sasa? Mwaka 2014 nilipoalikwa na ndugu zangu wenye Rwanda kwenda kufanya da'wa, television zote za nchi zilikuwa pamoja na mimi. Nikapangiwa msafara wa kwenda kutazama Jumamosi na Jumapili katika jumba moja kubwa sana. Pana nini ndani ya jumba hilo? Ndani ya jumba hilo serikali ya Rwanda imekusanya mifupa na mafuvu yote ya wananchi wasiokuwa na hatia waliouawa miaka ya 90 huko. Wenye Rwanda wakawa wanaingia kwa foleni na wamebeba maua na mashada mbalimbali, wakiwa na furaha wanakwenda kuzuru mifupa ya ndugu zao, ili hali hawajui mfupa wa baba ni upi, wa mama ni upi, wa mtoto ni upi. Lakini wakifika pale, balaa lake lilikuwa ni vilio, mayowe na wanazimia, wanabebwa na pana madaktari pale wanacheki afya zao. Nilibahatika kuingia na kamera, waliniambia haturuhusu mtu kuingia na kamera kwa kuwa wewe ni kiongozi wa kwanza wa kidini, wa kwanza dini zote kuja kutembelea hapa, tutakuruhusu uingie na hizo kamera zote. Tena nilienda wakati Bush ndio alitoka wakati huo pale, tulipishana kidogo, wakasema viongozi wa kisiasa ndio wanakuja sana hapa. Wakaanza kuniambia fuvu hili unaliona, tobo hii, kama naona naliona, hii ni risasi. Unaona huyu alipigwa kwa shoka. Pahala palipotuliza sote ni chumba cha chekechea wanafunzi wadogo, chumba chote ni damu na mithili kama ya usaha. Nikasema hii nini? Wakasema mauaji namna yalivyokuwa hayana huruma. Wauaji walikuwa wanashika watoto miguu alafu wanabamiza ukutani vichwa vyao, ubongo ukawa unasambaratika kwa mtindo huu. Bado naendelea kuiambia serikali ya awamu ya 6, kuna haja mtupe ofa hizo, si mimi nishaenda. Wapeni ofa kidogo wale ambao hawajui thamani ya amani na mauaji yakishatokea hakuna tena kumswalia mtume kama walivyosema Waswahili. Nilikutana na mtu mmoja ni Muislamu na klipu yake ninayo. Anasema mimi hapa nilipo ndo naanzisha familia, ndugu zangu wote wamekufa, sina ndugu hata ubaba, Upande wa ubabani, umamani, ujombani, hana hata mmoja. Inabidi sasa nioe wake wanne nizae kweli kweli, nianzishe ukoo wangu. Wewe huyajui hayo. Wenye akili hafifu wanaweza kunitukana, anatuambia nini bwana ushe huyu, anajipendekeza kwa serikali tu. Nataka nitamke kwa sauti pana kabisa, sihitaji ridhaa ya serikali, sihitaji kujipendekeza kwa serikali, sihitaji kujikomba komba kwa mtu yoyote kwa khutba hizi ninazofanya, kwa sababu ni khutba ambazo na mafundisho ya mtume wetu Muhammad. Na ninawa challenge wenye akili hafifu ambao wakiona tunazungumza amani, mshikamano, upendo, masikilizano, maelewano, hawakimbilii kusema ni kujikomba komba kwa serikali. Nataka nikuulizeni, na nyinyi msiotaka amani, mnajikomba komba kwa nani? Na nyinyi mnaochochea vurugu katika nchi, mnatafuta ridhaa za nani? Na nyinyi mnaotaka liharibike, mnapewa bahasha na nani? Sisi Wazaramu wa Temeke tuna msemo, kwa mwali kuliwe na kwa kungwi kuliwe, na shilingi ina pande mbili, kuna bichwa na kuna mwenge. Geuza shilingi upande wa pili. Kama viongozi wa dini tukihimiza amani, mnatuambia sisi ni wanafiki, tunajipendekeza kwa serikali, tumepewa bahasha. Na nyinyi upande wa pili, hayo mnayoyasema, hayo mnayoyahubiri, mnajipendekeza kwa nani? Mnajikomba komba kwa nani? Bosi wenu nani? Nani anakupeni bahasha? Swali gumu sana, swali gumu sana. Na nataka nikuthibitishie ya kuwa sisemi kwa kutafuta radhi ya serikali wala mheshimiwa rais wala mtu yoyote. Na ninaapa kwa yule aliyemtuma mtume wangu Muhammad kwa haki, hakuna mtu yoyote aliwahi kunituma hata khutba hii. Kama kuna mtu kanituma katika watu wa serikali, Mungu anishushie laana kutoka mbingu ya saba. Na ninajua nini maana laana. Pengine inawezekana usinifikie kwenye elimu ya dini wewe, na wapo wengi tu ambao wamenizidi, lakini wewe unaoipinga pengine nimekuacha sana. Nilipokwenda Rwanda nikahubiri amani, nilikuwa natafuta radhi za serikali ya Uganda, ya Rwanda. Nilipokwenda Burundi nikasema hayo. Je, nilikuwa natafuta radhi ya serikali ya Burundi? Uganda, msikiti mkubwa wa Kampala aliyejenga nani? Gaddafi. Mufti wa nchi alinipa khutba nikaongea pale. Niliyoyasema nilikuwa natafuta radhi ya nani? Museveni ananijua. Kenya, uchaguzi uliopita nilialikwa Nairobi South C, msikiti wa Assalam. Niliwaambia wa Kenya, liombeni taifa lenu amani. Nikaenda kutoa khutba, nimerudi. Najipendekeza kwa nani sasa? Mkenya, Ruto, Raila. Tuheshimiane. Wewe una maoni yako na mimi na maoni yangu. Sema ya kwako na sema ya kwangu. Ukitaka kunibishia kwa kuwa naongea kidini, tukae mezani, mpe huyo, tufanye mdahalo. Mimi na wewe nani iko right na nani iko wrong? Kama dini unajua wewe. Umeishia tabatiada, unasumbua watu waliohifadhi msahafu mzima. Na hichi kipande kikate, kazieneze, useme anajisifia. Sijisifii, nasema ukweli. Waislamu, nataka sasa nikwambie haya yafuatayo katika mlango huu wa neema ya amani. Itakapotoweka ikaponyoka, haiwezi tena kurudi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Jamiu Tirmidhi na katika Ibn Majah anasema, atakayeamka miongoni mwenu ili hali ana amani ya kutosha katika mazingira yake, ana afya njema katika mwili wake, ana chakula cha siku yake, faqad hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyo ni kana kwamba dunia nzima imekokotwa kuletwa chini ya miguu yake. Bwana Mtume anasema maisha bora uwe na mambo matatu: amani katika mazingira yako, Ikiwa mkeo tu nyumbani hamsikilizani, wewe huna raha. Unarudi saa 8 usiku, amani imetoweka chumbani. Hebu niambie, amani ikitoweka katika nchi nzima? Maisha bora ni kuwa na amani katika mazingira yako, afya njema katika mwili wako, lakini chakula cha siku yako. Ukiwa na hayo, Bwana Mtume anasema wewe ni kana kwamba dunia nzima imekokotwa na kuletwa kwako. Mimi nafahamu ya kuwa Qur'ani tukufu sura ya 6 aya nambari 116 inamwambia Bwana Mtume Muhammad, wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Ewe Muhammad, ukisema ujaribu kuwatii, kuwaridhisha, kuwafurahisha wengi wanaoishi katika ardhi hii, watakupotosha na njia ya Mwenyezi Mungu. Na mwanawachuoni wa Kiislamu anasema ridha nnasi ghayatun la tudrak wa ridha Allahi ghayatun la tutrak. Radhi za watu ni malengo yasiyofikika kabisa, na radhi za Mola ni malengo yasiyoachwa. Napohimiza amani, nahimiza amani, usalama, haki, usawa, uadilifu katika nchi. Nimetunga mpaka kitabu hiki hapa, nikakiita Kwa Nini Amani. Wenye wale ambao uelewa wao ni hafifu, wakisikia tunasema amani wanakimbilia na haki pia, na haki pia. Ukiulizwa haki ni nini, kuna mwenye haki na mwenye kustahiki haki na mtoa haki. Hivi unajua maana ya vitu vyote hivi? Katafute kitabu hiki, ukurasa wa 42. Nilisema miongoni mwa sababu zinazopelekea uvunjifu wa amani ni madaraka. Ukurasa wa 61 nikasema miongoni mwa sababu zinazopelekea uvunjifu wa amani ni kuacha mafundisho sahihi ya dini na kufata propaganda. Ukurasa wa 56 nikasema miongoni mwa sababu zinazopelekea uvunjifu wa amani ni ubaguzi. Ukurasa wa 85 nikasema uadilifu ni miongoni mwa sababu zinazopelekea amani kuendelea kustawi. Ukurasa wa 85 nikasema miongoni mwa mambo yatakayofanya amani iendelee kustawi ni haki pia, kwa sababu haki na amani ni mapacha. Haki na amani ni mtoto na mama. Lazima taifa liwe na haki, liwe na uadilifu, liwe na usawa, liwe na watu wenye kumhofu Mungu, wanaojua Mungu yupo na iko siku tutakutana naye. Waislamu, mtanisamehe sana, pengine khutba hii inaweza ikawa ndefu kidogo, lakini natamani ningeimalizia Ijumaa inayokuja, lakini nimekwisha pata mwaliko wa nje ya nchi. Nitakuwa na khutba insha Allahu taala nchi ya Kenya, jijini Mombasa, Ijumaa ijayo. Nanyi mniombee dua, Mungu anipeleke salama, anirejeshe salama na anitakabalie kazi hii ninayoifanya kwa ajili yake. Hukmu ya anayetishia watu amani, anayetaka amani ivunjike kwa haraka haraka. Hadithi katika Sahihu Muslim kwa nambari 2616, Bwana Mtume anasema man ashara ila akhihi bihadidatin, atakayechukua chuma tu kisha akamtishia mwenzake, wewe wewe, na hajampiga nalo, fa innal malaikata tal'anuhu, huyo malaika wanamlaani. Wa in kana akhahu li abihi wa ummihi, hata kama atakuwa ndugu yake wa baba mmoja mama mmoja, hata yadaa, malaika hawatoacha kumlaani mpaka ile chuma irejeshe chini, aiweke chini. Hii ndiyo thamani ya amani. Naruka sasa baadhi za pointi ili niweze kumalizia khutba yangu. Nasikitika sana, nasikitika sana. Kipi kinachonisikitisha sasa? Nasikitika sana baada ya kuingia ndani ya mitandao ya kijamii Na kusikia baadhi ya wanasiasa sauti zao ziliponaswa wakiwa wanatengeneza agenda mbaya dhidi ya Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Sauti kama zitakuwa ni za kwao original, hawajafanyiwa editing, Mungu anajua zaidi, basi hawa ni zaidi ya maovu, ni zaidi ya uovu na ni zaidi ya maovu. Na kama ni sauti imechezewa, siku hizi watu bana, mitandao unaweza kuchezewa ukashangaa ni wewe kabisa Sheikh Kishki unaongea na unaapa viapo vyote na mfuasi wako anaapa viapo vyote, Sheikh ni wewe. Kama ni sauti original kweli, waliosema hivi kama sio mashetani wenyewe, basi watakuwa watoto wa mashetani. Sijamtaja mtu jina, nimerusha dongo kizani. Ukisema yala ni wewe. Sauti inasema tupite mikoa hadi mikoa, tuanzishe maandamano, tuchome moto ofisi, tuchome moto majengo. Kisha sauti ya mwingine ikasema na serikali pia tuipindue. Serikali ikipinduliwa, wahanga ni sisi. Tembo wakipigana porini, muhanga ni nyasi, na nyasi ndo sisi. Na hakuna serikali hata moja duniani iliyopinduliwa ikabaki salama. Sudani tu jirani zetu, Omar Bashir amepinduliwa, hali ni mbaya siku hadi siku. Serikali ina haki ya kukosolewa, Mheshimiwa Rais pia ana haki ya kukosolewa kwa heshima na adabu, kwa ustaarabu, pasina kutukana. Tatizo letu wakosoaji, watoaji wa maoni, tunatukana, na matusi ni kinyume na mafundisho ya dini yetu tukufu ya Uislamu, na naamini hata dini za wenzetu panakataliwa matusi vile vile. Kama hili halikutoshi, nimeona klipu ya kiongozi mmoja wa dini, naomba nimnukuu, akisema maneno mabaya sana. Nimehuzunika sana na maneno haya, lakini baada ya muda nikapata faraja sana. Kipi kimenihuzunisha na kipi kimenipa faraja? Na nukuu, anasema tupo tayari kufa, na ndio maana ya rangi nyekundu hizi, kavaa joho jekundu. Kisha akasema na mshahara wetu ni kumwaga damu, na mshahara wetu ni kumwaga damu, na kufa ndio fahari yetu. Kiongozi wa dini huyo. Lakini nyinyi, anawaambia wafuasi wake, lakini nyinyi mtaumia zaidi. Sisi tutakuwa tumeshatulia mikononi mwa Bwana. Kiongozi wa dini huyo. Na serikali ipo, vyombo vya ulinzi na usalama vipo. Maneno hayo yangesemwa na Shekhe Kuchi na hii siku ile ile yuko gerezani. Serikali, amani tunayoihubiri tunataka iambatane na haki sawa kwa wote, usawa wa uadilifu, sio ndege wote walie akili ya bundi uchuro, watu wote waongee ya hovyo, akisimama shekhe yeyote akaongea akamatwe awekwe ndani. Sijapatapo kuona ugaidi kama maneno haya. Kiongozi wa dini anasema sisi fahari yetu ni kumwaga damu, na ndio maana tumevaa mavazi mekundu, na mshahara wetu ni kumwaga damu, na tukifa hatutopata tabu, tutaangukia katika mikono ya Bwana. Bwana gani? Bwana Ibilisi basi, Bwana Shetani huyo ndio atakaye kupokea. Serikali ichukue hatua kwa watu kama hao. Msitufanye sasa tukaanza na sisi kuleta vurugu katika nchi kwa maneno kama hayo. Huyo hatakiwi kubaki salama, huyo anatakiwa akamatwe ajieleze. Hakuna uchochezi kama haya, kama huu. Na atokee shekhe akamatwe, nitarudi mimbarini nitakwambieni si waadilifu nyie. Mbona mkumkamata fulani mnamkamata fulani? Mkafungua mlango mwingine. Serikali zibeni mlango haraka, serikali zibeni mianya haraka.
Waislamu, naomba niwaambie Watanzania tusikubali MV Tanzania kupasuliwa. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 2493, Bwana Mtume anasema mfano kwa Kiswahili niokoe muda, mfano wa wale wanaosimamia mipaka ya Mungu na wanaochupa mipaka ya Mungu ni sawa na watu waliopanda jahazi lenye tabaka moja wakaanza kupiga kura, nani apande juu, nani apande chini. Kura zikapita, watu wakapanda. Kisha
ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.